Sasa leo pia naenda sasa kukuonyesha jinsi ambavyo sasa hii Forsage inafanya kazi. Katika blockchain tuliishia katika vitu ambavyo tulijifunza jana. Jana tulijifunza vitu vingi sana, lakini kuna kitu kimoja tunataka niwakumbushe. Nataka tu niwakumbushe kwamba blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Kulikuwa kuna mapinduzi ya kwanza yakaisha, yakaja mapinduzi ya pili kama mnavyoona yakaisha, yakaja mapinduzi ya tatu yakaisha, yakaja blockchain. Na blockchain nikawafundisha, mnakumbuka zile mafaili yanatuzwa kwenye blocks, huwezi ukaihack. Lakini katika blockchain niliwafundisha sifa mbalimbali. Sifa ya kwanza niliwafundisha kwamba ni distributed ledger, ni decentralized application. Ni decentralized manake blockchain hamna mamlaka ya kati. Kwa hiyo maana yake blockchain inakaa katika software nyingi. Kwa hiyo na Forsage ni decentralized. Hii ndio inapelekea Forsage isiwe na mmiliki, kwa sababu blockchain haina mmiliki, na blockchain na Forsage ni application ya blockchain. Kwa hiyo inatumia miundombinu ya blockchain ambapo ni hizi kompyuta nyingi ambazo zimetengenezwa. Alafu kitu cha pili ambacho niliwafundisha kuhusiana na blockchain, ile miamala imesambazwa katika kompyuta mbalimbali. Lakini kitu cha kingine ambacho niwaambia kwamba kazi zile za kuhakiki ile miamala kama ni sahihi, ni halali, sio halali, ni akina nani? Hamna watu isipokuwa ni zile computer nodes ndio zinafanya. Kwa hiyo tunapoenda kwenye Forsage nikwambia haina mmiliki, hamna watu, maana yake jua ni hizi computer nodes ndio zinafanya kazi. Alafu nikamwambia Forsage haiwezi, blockchain haiwezi ikafutwa kwa sababu kila kitu kiko vizuri, na Forsage nayo haiwezi ikafutwa, haiwezi ikaondolewa kwa sababu kuna immutability. Na ukitoka pale ni open source code blockchain, maana yake inaruhusu application kutengenezwa juu yake. Kwa hiyo Forsage imetengenezwa katika blockchain kwa sababu kodi za blockchain zinaruhusu application kutengenezwa juu yake, na hizi application zinaitwa decentralized application au smart contract. Tukaona sifa nyingine nyingi peer to peer, kwa miamala yote inakuwa ni kati ya mtu na mtu. Hata katika Forsage miamala ni kati ya mtu na mtu. Ukija blockchain iko transparent, iko wazi, iko public, iko faster settlement, transactions zake fee ni ndogo, lakini security yake imewezeshwa katika security. Sasa kazi za blockchain ya kwanza ni kutengeneza cryptocurrency, ya pili ni kutengeneza smart contract. Sasa smart contract ndizo zenyewe ni ma application kama ambavyo Zoom, Instagram, WhatsApp ni application katika internet, na hizi smart contracts ni applications katika blockchain technology au internet version 2. Kwa hiyo tuliona mambo mengi sana kuhusiana na blockchain jana, cryptocurrency ziko nyingi, kwa hiyo sitaki kuzifikia tena leo huko. Kwa hiyo hapa nitafunga hii blockchain. Sasa siku ya leo tunaenda kusoma sasa blockchain hiyo Forsage kwa kina. Na Forsage kwa kina tunayo material ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe, timu yetu kupitia kitengo cha Achievers Academy. Achievers Academy ni kitengo katika Achievers International ambacho kinahusika na masuala ya elimu, yani kinatoa elimu kwa watu wote katika masuala ya Forsage. Sasa hizo ndizo notes za Forsage. Forsage maana yake, neno lake hili neno Forsage maana yake ni fast and furious. Fast. Kwa hiyo ukiwa katika Forsage lazima uwe chap chap. Alafu inatumia alama ya cheetah kwa sababu cheetah ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote duniani. Kwa hiyo Forsage ni application katika blockchain tech, katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ina spidi kubwa sana ya kuweza kupatia mafanikio, sasa mafanikio katika cryptocurrency kwa katika nafasi kubwa. Sasa swali langu linakuja hapa kwako. Je, Unahitaji kujua Forsage ni nini. Mwisho wa hii presentation uweze ukawaeleza watu Forsage ni nini, uweze ukawaeleza watu Forsage wamepata hela, hiyo hela imetokana na nini? Yaani hapa ndipo mkijua hela imetokana na nini. Sa watu wamepiga hela, hiyo hela imetoka wapi? Tueleze hiyo hela imetoka wapi? Hii sio Freemason. Hii sio sijui pyramid scheme. Hii sio nini. Je, hiyo hela imetoka? Yaani wewe ukimaliza huu mkutano ukiwa hujui hii hela imetoka wapi, maana yake wewe hujasikiliza. Kwa hiyo lazima uweze ukaeleza. Lazima uweze ukaelewa Forsage inafanyaje kazi katika mfumo wa Forsage X3, mfumo wa Forsage X4 na mfumo wa Forsage XXX. Hapa nataka nitoe hiki kitu. Tangia leo Forsage X3, Forsage X4, namna ya kujiunga zitakuwa zinafundishwa na timu. Yaani timu More Than Conquerors, watu wenu wote wageni wafundisheni X3, X4, hiki kinatoka hapa kinaenda hapa, hiki kinatoka hapa kinaenda hapa, toka hapa kinaenda hapa. Na video zipo nyingi. X4 Kings Family pia na nyie watu wenu mwafundishe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutatenga siku ambayo Kings Family watakuwa na mkutano wao peke yao na viongozi wao wakiwa wanafundisha Forsage. Alafu tutatenga muda, najua More Than Conquerors huwa wanafanya hii mikutano sana na wanafundisha sana, na Kings Family wanafanya hii mikutano sana na wanafundisha sana huko wote wanakosafiri wanafundisha. Lakini sasa tunataka tuiweke katika Achievers Academy, yani katika chombo kile chote kikubwa katika hizi linki. Maana yake ni kwamba katika hiyo hapo Kings Family wakiwa wanafundisha ile, maana yake tunaweka kama leo siku ya Jumatatu, basi wiki hii Kings Family watafundisha hiyo Forsage. Wiki inayofuatia labda More Than Conquerors. Wiki kwa hiyo hizi sasa hizi hapa zinaletwa katika timu. Halafu tena tutaanza kuchagua baadhi ya watu wataanza kufundisha blockchain, tutakuwa tunafundisha nao, lakini kwa sababu kuna watu wako vizuri wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo haitakiwi sasa eti kwamba hii Achievers isiwepo na watu viongozi wengi, viongozi wakubwa wapo wengi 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 viongozi. Kwa hiyo kama mtu anataka kuingia katika Achievers Academy ili kuweza kutoa mafundisho, basi unaweza ukanishtua. Yaani kama unataka kuingia katika Achievers kutoa mafundisho, basi utaweza kunishtua, tutakupa material, tutaweka linki, basi utakuwa katika sehemu yetu ya watu wanaohusika na mafundisho. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka anaweza akanicheki, basi tutaanza kuangalia namna gani tutaanza kuwapangia session zile za weekend, zile za graduation na nini, zile mtu wote anaweza kaongea, lakini technically lazima sasa tuanze kuwa na watu ambao watakuwa wanaongea sio katika mikutano huko chini, katika hii community nzima. Kwa lazima tutengeneze viongozi wengine wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Sasa kwa hiyo mtanitumia message, nyie nitumieni message ili basi tuweze tukawaandaa. Moja ya hizo strategies ambazo tunazozifanya katika Achievers Academy iwe na watu wengi sana ambao wako wanatoa elimu. Haya, sasa tukirudi sasa katika hicho kitu, inabidi leo siku ya mwisho ukiwa unaondoka, uondoke ukijua lengo la kushiriki katika programu ya Forsage kama timu. Wewe utakuwa una malengo yako ndio, lakini lengo la kushiriki kama timu na nini kinapaswa kufanyika. Sasa hii hapa yote, hii hapa inajielezea vizuri sana. Hii Forsage ni nini? Ukipata hizi notes, jaribu kusoma neno kwa neno. Mimi ni mwalimu, nimefundisha chuo miaka 10. We tafuta tu muda wako peke yako, soma tu hizi notes. We soma tu neno moja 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 moja, maliza. Yaani inawezekana utashangaa vitu vilivyokuwa na, yani vitu vyote ambavyo watu huwa wananiuliza, vyote wananiuliza inbox, wanauliza wapi, vyote vipo kwenye hizi notes. Hizi notes tumezikeshea wiki nzima, zikabeba kila kitu. Leo Juma alikuwa ananiambia kwamba hii notes ni balaa, yaani ni hazina, hakikisha unayo, ikiwezekana hata printi.
Haya material, hii ni nondo ya hatari. Sasa inakuambia, angalieni kama inajieleza. Forsage ni applications ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia, kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kitaalamu, applications za namna hii zinaitwa decentralized application au smart contract. Sasa mtu akijiuliza inawezekanaje? Somo la jana nimewaonyesha, somo la jana blockchain imekuwaje haina wamiliki, nikawapa internet version 2, tofauti kati ya internet version 2 na internet version 1. Nikawaambia katika kutuma huku unatuma copy, huku unatuma original. Nikawaonyesha hivyo vitu vyote mkaweza kuona, na nikawapeleka katika sifa za blockchain kwamba nikaonyesha kuna makompyuta yapo pale yanafanya kazi. Ndio maana application zilizotengenezwa ndani ya blockchain technology hazina wamiliki, na kwa sababu ziko ndani ya blockchain technology. Hizi applications zinaitwa smart contract au decentralized application. Ziko applications nyingi, mojawapo ni Forsage. Hatutumii zote, ila tunatumia Forsage. Na Forsage kwa kuwa iko ndani ya blockchain, ipo ndani ya blockchain tatu: Ethereum, Tron, Binance. Hizi zote kodi zake zinaruhusu. Kwa hiyo walio create Forsage, Lado katengeneza hiyo. Kuna watu wengine labda wamfahamu Lado. Ngoja niwaonyesheni Lado leo. Ngoja nimalizie hii definition. Malipo yanayofanyika katika programu ya Forsage yanafanyika kati ya mtu na mtu. Hii miamala ni kati ya mtu na mtu, biashara ni kati ya mtu na mtu. Umeleta mtu wako kajiunga, malipo yanakuja kwako directly. Hamuhitaji sijui kuchukua zile hela kuzipeleka sijui kwa mabosi gani wako huko, sijui nchi gani huko, sijui kuziweka kwenye akaunti ya benki, sijui mnaweka alafu hayo mambo Forsage ndo kama hapo umeona inatimiza ndoto za watu. Mnakumbuka ile topic blockchain ilivyoleta Forsage smart contract na kusaidia watu wengi kutimiza ndoto zao. Yaani umeenda umepiga kazi, kuna mtu ana rundo mkononi. Ili rundo aliendi kuchukuliwa na mtu mwingine yoyote, hilo rundo linakuja kwako, lakini lazima lipitie mfumo wa blockchain, lazima ibadilishwe iingie katika cryptocurrency iende, hilo rundo litakuwa la kwako. Ndio maana miamala ni peer to peer, ni kati ya mtu na mtu, ta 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 ta, wallet imejaza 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 imejaza, na hakuna taasisi yoyote ambayo iko hapa kati inayosimamia chochote, hakuna. Hiyo ndio Forsage. Na haya malipo yafanyiki kwa dola wala paundi wala kwa shilingi, kwa sababu blockchain haipokei dola, blockchain inapokea cryptocurrency. Jana nimewafundisha, ukitumia blockchain ya Ethereum mtatumia Ethereum blockchain, maana yake utatumia Ether token, ile token ya Ethereum ile. Ukitumia Binance inatumika of course BNB kama gas fee, lakini BUSD hapa inatokea kama token ya wewe kuweza kupatia ile hela yako. Alafu blockchain sasa nzima ya Binance ndio internet version 2, ndio mle ndani lile jalake lile, miamala yote imefanyikia kule ndani, ndo kuna makompyuta nodes yale pale ndani yanayotunza kila kitu, lakini ndani huko ndani sasa ndo kaForsage kapo huko ndani na kenyewe kameingizwa huko, kana operate kwa kutumia miundombinu ya blockchain ya Binance. Hiki cha nne hiki, watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali na wanapokea 100%. Kwa hiyo nyie ni mnakuwa ni wa, yani nyie sio memba wa Forsage, nyie ni wamiliki wa Forsage. Na malipo unapokea 100%, hamgawani na mtu yote. Kwa wewe ni tajiri wa kipekee ambaye unavuta malipo 100%. Hakuna mtu unayempa sijui aliyekusaidia, aliyekusajilia kusajili haumpi, aliyekutafuta haumpi, aliyekufundisha haumpi, aliyekufuata Songea haumpi hata 10. Yaani wewe ni bosi, ni rundo la kwako wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe. Ndio system ya Forsage ilivyo. Sasa kwa nini usitake advantage? Watu wanaopiga hela, ngoja niwaambie, watu wanaopiga hela sio yule anayeajiriwa kwamba mimi naenda najitafutia mtu wangu nikimpata mwaka mzima unakuta hujapata. Anayepata hela ni yule anayewakusanya watu Anawaweka hapo, nendeni mkatafute watu afu yeye apate, ndo anayepiga hela. Sasa wewe hapa sio wewe unayefundisha, sio wewe unayefanya chochote. Wewe leta tu watu. Ta, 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 leta, leta, leta. Fundisha mpaka awe nondo. Kiongozi, ingia kwenye Zoom, ingia msikize, msikize. Video hizi hapa, angalia hii video. Aya, leta rundo. I say kiongozi George, kuna jamaa nataka kusajili hapa, nitumie cryptocurrency. Utatumia cryptocurrency. Kiongozi Godwin, hebu naomba unisaidie kusajili. Unaona Godwin anapiga gari kutokea Tabata anakuja, wanamsajili yule mtu. Aliyepokea rundo ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo hii Forsage jamani, hii Forsage inabidi muipende, inabidi muithamini, kwa sababu watu wajanja wakija wakaishika Forsage watapiga hela mpaka nyie mtakuja kushangaa, kwa kutumia material yenu, kwa kutumia kila kitu chenu. Sasa hii Forsage, bidhaa ni nini? Bidhaa ni nini? Hela inatokana na nini? Hela inatokana na ile smart contract. Hiyo smart contract ambayo iko ndani ya blockchain hiyo, hiyo ndio bidhaa. Kama ambavyo katika internet version 2, version 1 au mapinduzi ya tatu ya viwanda ya internet yana applications zake. Internet ina applications zake, ina Zoom. Zoom ni moja ya bidhaa. Mimi huwa nalipia, nikishalipia kuna watu wanapokea hela, afu mimi naitumia Zoom kufundishia. Umeona? Kwa hiyo maana yake product ni nini? Product hapa ni ile Zoom, ile application ya Zoom ambayo mimi nimeitumia. Nikiitumia sasa ndipo ninapotengeneza pesa. Hapa nikifundisha ndipo watu wanapotengeneza pesa. Nisipoitumia nitakuwa nimeilipia bure. Sasa hiyo hapo inaitwa ni digital product. Nikifungua Netflix, maana yake Netflix nalipia, napata ile platform ambapo nitakuwa naangalia movie, zile movie. Ukifungua DSTV, maana yake unalipia. Hiyo DSTV tu ni kwamba inaunganishwa kwenye nani yako. Ndio maana haupewi DSTV mkononi. Wewe unakuwa tu na mareceiver yako pale, lakini wao wana connect tu ile package. Ile package yako inakusaidia wewe kuona, unaona mipira, unaona kila kitu, lakini wewe umenunua digital product. YouTube ni digital product. Sasa unapokuwa zinatumika ndipo ambapo zinatengeneza pesa. Sasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo kuna internet version 2 au blockchain technology, blockchain yenyewe ina applications zake ambazo watu wanaweza wakazitumia. Hizi applications zinaitwa smart contracts au decentralized application. Forsage ni mojawapo. Sasa kwa hiyo kama watu wanatumia WhatsApp na Forsage pia wanaitumia hivyo hivyo. Kama mtu anaikubali WhatsApp hawezi kuikataa Forsage, kwa sababu Forsage na WhatsApp ni yale yale, ni ma application yale yale, ila tofauti kati ya WhatsApp, WhatsApp inamilikiwa na mtu na hela zote zinaenda kwa mtu mmoja. Facebook inamilikiwa na mtu, hela yote inaenda kwa Facebook. YouTube inamilikiwa na mtu, hela yote inaenda kwa mtu mmoja. Zoom inamilikiwa na mtu, nalipia sipati, yani Zoom kama Zoom yenyewe hainipi hela, ila nikiwa nimetumia nimefundisha watu ndio nimetengeneza hela. Sasa je, kuna mtu atakaye kusema funga Zoom? Kwa nini unatumia Zoom? Kwa sababu Zoom inakusaidia wewe kutengeneza hela. Ni kutokuelewa, yani ni kutokuelewa. Digital based, hizi ndizo products ambazo zipo za kisasa sasa hivi. Hapa sasa hivi tutakiwa kwenda kukodi darasa na chaki, niko ubaoni nafundisha, lakini internet imekuja ikaleta Zoom. Nina ubao wangu hapa, si nina ubao wangu hapa, si huu hapa. Mnataka niandike ubaoni? Na haya, ngoja niandike ubaoni sasa hapa muone. Huu ni ubao wa kidijitali huu. Godwin, unaona, ngoja niandike tena kwa herufi kubwa, sasa akaniambia Godwin mzee wa mikoba ya kidijitali. Hii hapa. Mnataka nifute ubao? Nafuta ubao wangu hapa. Nafuta huu. Shafuta ubao. Niurudishe tena. Naurudisha. Na ufuta. Umeondoka. Mnataka nichore? Naweza nikachora hapa.
Ubaoni. Kaingia hapa nikachora kisungura hapa, nikakiwekea miguu hapa, nikakiwekea tumbo, nikakiwekea mikono. Kuchora hapa. Godwin aje aseme sijui kuchora. Hapa nikawekea visharubu, hapa naunganisha, alafu hapa nakiwekea mkia. Si hapa kapicha ngoja niweke mguu kapili. Kuchora kwenye na nini kazi sana. Haya, kasungura si yako hapo. Si nimeshakachora hapo. Sasa ni product ambayo nimenunua. Sasa hii product kuna watu wanaweza wakalipia haya mafundisho, kuna watu tunaweza tukafanya nao biashara, lakini mbona hii haifungwi? Mbona hii uulizi? Wewe hii hapo umelipia kodi wapi? Serikali wanatumia, watu wengine wote wanatumia. Sasa nikaja hapa na ubao wangu hapa. Haya, watu wanaotumia YouTube wanaweka video pale, wanaanza kufundisha watu. Wakishafundisha watu, naanza kumfuta sungura wangu, nafuta miguu, nafuta na vifuta hivi vimiguu hivi vyote. Si ni darasa hili, lakini hii ni product nimelipia ili niweze kufanya haya yote. Hii ni platform imetuunganisha ili tupate elimu. Nimeinunua hii product, ninalipia, wanaweza wakaingia watu 100 kwa mpigo, na nikashare nikawapa watu wengine uko-host. Hiyo ndio product, lakini product za kidijitali. Lakini kuna maproduct ya kizamani ambayo watu unaweza ukayabeba. Sasa hiyo Forsage sasa ni product ya mapinduzi ya nne. Hapa ndio nataka tuelewane. Yaani leo sitaki kufundisha X3, X4 wala nini. Nataka tuelewane Forsage inavyobadilisha maisha ya watu. Ndipo pale mtaelewa X3 hizo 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 tutafundishana tu. Nataka kwanza tuelewane hapo. Kwa yako ma product mengi watu wanayatumia, kwa mtu wote asije akakuonea kwamba wewe unatumia Forsage. Unamuuliza wewe unatumia WhatsApp? Ndio. Hiyo WhatsApp hiyo ni ya nani? Umeitoa wapi? Imesajiliwa wapi? Ukimwambia haya mtu niletee hela yangu, akakuletea hela. Ukaanza kufanya matangazo Instagram, ukaweka jamani nauza kuku wa kienyeji kwenye Instagram, ukaweka Facebook nauza ndizi mshale. Umeona? Nauza ndizi mshale. Watu wakanunua. Kwa sababu wewe. Hizi ni tools, ni application tunazitumia. Kama ambavyo unatumia jembe, unavyoenda darasani lile ni tool, ile ni darasa la kidijitali lipo. Watu wamekaa kila mtu sehemu yake tofauti tofauti. Haya ndio mapinduzi. Hatuhitaji tena kukodi tena madarasa. Ina maana mtu aliyekuwa mwenye maukumbi ya madarasa ana hali ngumu sasa hivi. Teknolojia imemletea shida, teknolojia imemkosesha mapato. Hii hela inaenda wapi? Hii hela inaenda kwa Zoom. Kila mwezi wanakata hii hela, wanapokea. Sasa hela umeona inapelekwa kwa mtu mmoja. YouTube tuna chaneli yetu hapa ya Forsage hii hapa. Sijawahi kuona hata mtu mmoja anakuja kuniambia, kwa sababu nami nitamuuliza, na wewe kiongozi, mbona kuna YouTube tunaziona? Mmesajili wapi hiyo YouTube yako? Wapo hapo vijana wanapiga mahafali yao hapo. Umeona? Hiyo ni Zoom yetu. Zoom ni chombo tu. Hiki ni chombo, ni digital, yani ni digital product ambayo sasa katika hii digital product watu wanapata elimu, watu wanaenda wanajifunza. Zipo video zaidi ya video 100 huku nimeziweka, nyingine aga nakwaga nazipunguza punguza ambazo nikiona Hazina maana tena. Haya yote ni ma application, ma digital product. Kwa lazima uwe na mifano mingi sana kueleza. Sasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ukianzia katika blockchain ya jana, ni kwamba mamlaka ya kati hayahitajiki tena. Hakuna tena benki, hakuna posta, hakuna Western Union. Hizi kazi zinafanywa na kompyuta. Kwa hiyo kompyuta zimechukua nafasi za kazi za watu. Ndio maana unaweza ukapata huduma za kibenki popote bila kuingia benki. Hiyo inaitwa banking 4.0. Hiyo ndio blockchain. Sasa mapinduzi ya nne, applications zake ndio zinaitwa smart contract, hazina wamiliki. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo ni kwamba unatumia zile product ukiwa kwenye simu yako unatumia, unaweza ukainstall wallet yako. Sasa kwa nini naweza nikainstall WhatsApp? Kwani wallet umeitoa wapi? Umeinunua? Sipo humo humo kwenye applications nyingine. Mbona WhatsApp nimedownload? Mbona Facebook nimedownload? Na hii wallet nimeinunua, nimeitoa huko huko bure. Nikachukua hela yangu nikaweka cryptocurrency kule. Okay, hiyo tuweke pembeni. Sasa hizo ndizo product. Hizo product, Facebook ni product. Sasa Facebook wewe unaitumia, lazima uwe na internet. Kwa unatoa gharama, unalipia internet ili uweze ukapata. Ila kuna makato ambayo unakuwa uweze ukayajua. Lakini sasa taarifa zako wewe, picha zako wewe, video zako zote zinamilikiwa na Mark Zuckerberg. Kwa watu wakiingia kujiunga na Facebook hawamfahamu Mark Zuckerberg. Yeye anataka aende akawaangalia kina Vincent wameposti nini, anataka akaangalia kina Matias wameposti nini, anataka kuangalia Addison yuko wapi siku hizi, anataka akaangalie Andrew anafanya kitu gani, birthday yake ni lini. Unaenda Facebook. Kwa hiyo maana yake, lakini sasa watu wanajiunga na Facebook, Facebook wenyewe haicreate chochote isipokuwa wale watumiaji ndio wanaweka vitu katika Facebook au YouTube. YouTube wenyewe, kama YouTube wenyewe hawafundishi Forsage. Ukitaka kwenda kuForsage utakuta mimi nimeweka video zangu, lakini wewe unakuwa ni member wa nani? Wa YouTube. Sasa hivi kwenye hizi video zangu kuna matangazo yanafanyika. Sasa haya matangazo si yamelipa hela, na yamelipa hela yanafanyika kwenye video zangu. Mimi mbona silipwi? Nitaambiwa mpaka ukifikisha viewers milioni 1. Na ukifikisha viewers milioni 1, wenyewe walishatengeneza mamilioni ya pesa, afu wanakupa $400. Maana yake unapata commission. Sasa hivi sina viewers milioni 1, maana yake ni kwamba sipati chochote. Sasa angalieni hapa kitu, hela imeenda wapi? Ya kwenye Zoom, ya kwenye YouTube imeenda kwa wamiliki. Sasa Forsage inakuja application ambayo na yenyewe vile vile kuna hela inahusianishwa pale, lakini hii hela inaenda wapi? Hii hela haiendi kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya wale watumiaji. Sasa mkiangalia Facebook hii hapa, angalieni Facebook. Watu wengi mnatumia Facebook hapa. Facebook yenyewe I create content. Ngoja nionyesheni kitu hapa ambacho mlikuwa mfahamu. Hiki hapa. Oh, hii inaitwa asset market. Hii hapa, asset market cap. Hii hapa. Tuangalie thamani ya Facebook. Hii hapa. Dola trilioni 1. Hii hapa dola trilioni 1 Facebook hii hapa. Dola trilioni 1. Sasa hii dola trilioni 1 wanaotumia Facebook ni na wewe upo, wewe umepata bei gani hapa? Hapa wewe umepata kiasi gani? Na wewe kuna watu wengi sana wewe ndio umewaletea hawa members. Watu wewe umewakusanya watu ukawaletea hawa members. Watu wamekuja kufuata. Mimi na followers zaidi ya 5,000. Na mimi katika mitandao ya kijamii na followers zaidi ya 5,000. Ambao ni wamekuja kunifuata, ambao wamenifuata mimi, wameingia wananifollow. Kuna watu ambao nimewaambia wajiunge na Facebook.
Alafu Facebook thamani yake ni 1 trillion. Mimi nimekula hata bei gani? Siri sana sana natumia internet, natumia gharama kuweza kuenda kuweka kule. Naweka video, naweka picha, matangazo yote yanafanyika, watu wanaweka. Kwa hela huku nyingine zote zinaenda kwa wamiliki, ndio maana wamiliki wanakuwa matajiri, matrilionea. Sasa mtu kama Lado sasa ambaye sasa ameleta sasa Forsage, yeye hana hela kubwa, kama wakina Mark Zuckerberg. Kwa sababu hizi bilioni, mmeona zile bilioni mbili hizi bilioni mbili hizi ambazo zipo katika Forsage, ingekuwa ni ma application mengine, zile bilioni mbili wala hata bilioni moja haka hapa kangekuwa Kalado. Sasa hivi wangekuwa mabilionea tayari. Hapa wangekuwa mabilionea. Hii 2.2 bilioni hii hapa iliyoingia. Yeye ana hela ndogo. Hii hela nyingine yote imegawanya na sio yeye kwamba sisi tumempa, yeye kajifanyia kazi kapokea hiyo hela. Sasa nataka muelewe ukubwa wa hii platform. Yaani nataka niwafundishe leo Forsage, muelewe. Achana kwanza na haya mambo sasa, hii kitu inafanyaje kazi? Nataka upate ukubwa, sababu ukishapata ukubwa hauwezi ukaichezea. Sasa hii hela imerudishwa kwa watu. Na huyu Lado huyu hapa mimi namshukuru sana. Ngoja niwaonyesheni Lado huyu hapa. Mrasha. Lado Forsage. Huyu hapa kama mfahamu aliyetengeneza BUSD plan full detail. Na yeye waga anafundishaga jamani, mwe mnamsikiliza huyu jamaa anavyofundisha. Tafuteni.
And 0 subscribers.
Unaona haya matangazo haya.
That's right.
Huyu hapa.
In this video, you will learn information that can lead you to success, to tremendous success, change your whole life. We are in anticipation of launching of Forsage on the leading blockchain, Binance Smart Chain. And let's look at marketing, how it will work on this platform. Let me remind you that Forsage is a completely decentralized system, and we have already done this way, having launching Forsage on Ethereum blockchain a year ago. And we have tremendous success because Forsage is a unique platform created specifically, now have much more resources.
Huyo sasa ndio Lado. Huyo jamaa ni why people make so much money with Forsage. Haya, hii hapa. Juli anakuambia kwa nini watu wanatengeneza hela kubwa sana na Forsage.
Have more time to earn more. In this video, I will explain why people make so much money in Forsage, why there are so many partners who have such big checks. More recently, I released a video called $2.5 million in 2.5 months. This is the amount earned by partners. 11 days have passed since then, and during these 11 days, another
Huyu hapo, huyo ndo Lado, moja ya madevelopers walioitengeneza Forsage. Haya, interview with hii hapa, interview hii ni na Lado walikuwa na interview.
Hey guys, what is going on, my friends? Vitaly Dubinin
Sasa huyu jamaa huyu hapa anaitwa Vitalis. Huyu ndio top earner wa Forsage. Ametengeneza zaidi ya milioni 11, karibia milioni 15 katika Forsage. Huyu jamaa huyu guru huyu. Huyu hapa, huyu guru ndo amepiga, yani ni member, account yake ni namba 8679. Yani amekuja baadaye lakini akapiga. Huyu hapa.
is here, and right now I am at the most luxurious hotel here in Dubai at Burj Al Arab.
Sasa mnaona kwa nini tunataka mje Dubai? Ngoja naomba nisitoe, nisivujishe siri, viongozi wakaja wakanimaliza. Sitaki kuvujisha siri za surprise. Hawa jamaa hawa wamehamia Dubai. Hili jamaa ni Mwisraeli, alikuwa huko kwenye mabomu mabomu, alikuwa na hali mbaya ya maisha, Hawezi hata kulipa kodi ya nyumba. Sasa hivi huyu jamaa ana zaidi ya milioni 20 dola. Huyu kamanda ameshahamia Dubai sasa hivi hapa kwenye vila yake. Ngoja nirudie hapa na kwamba wako Dubai wakati wana launch hii program ya Forsage, wali launch wote wakiwa wa Dubai kwa pamoja. Hawa
To be is here, and right now I am at the most luxurious hotel here in Dubai at Burj Al Arab and standing
yuko Dubai katika Burj Al Arab. Burj Al Arab, Burj ni maanake ni tower, Tower of Arab. Hiyo Burj Al Arab ni the most expensive hotel duniani. Hiyo hoteli, nusu ya hoteli iko ndani ya maji, yaani unaogelea, kuna masamaki yako, yaani sio unaogelea huko ndani umelala, kuna kioo, kuna samaki wako wanapita, samaki tu, wewe umelala doni tajiri kwenye, kuna samaki juu, kuna uwanja wa golf kwenye hiyo hoteli kwa juu kuna uwanja wa golf. Ndo akina Wayne Rooney wakija, akina David Beckham, akina Cristiano Ronaldo, akina Beyonce, akina Shakira, matajiri wale wakija wanafikia Burj Al Arab. Forsage imempeleka huyu kamanda pale,
next to the legend Lado Okhotnikov, who, you know, guys, have been following me for a long time.
legend huyo.
There was an absolutely the top project of 2020 with over a million users, break all the records, and first ever 100% decentralized system Forsage that came about. And I'm so happy. Success absolutely totally changed my life, transformed my life in the most miraculous ways beyond my dream.
Anasema imebadilisha maisha yake katika hali ya kimiujiza na ametimiza ndoto zake. Yaani kaishamaliza dola milioni 20, sio mchezo. Dola milioni 20. Hizi video hizo mtaenda kuzitafuta wenyewe, mtaziangalia. Hao hapa ndio, huyu ni legend Lado, huyu mdogo mdogo. Okay, continue, I'm in the meeting. Umeona sasa huyu hapa ndo legend. Sasa huyu ukiangalia huyo Lado sasa ndo aliyetengeneza hiyo Forsage, na Forsage ni kiapplication. Sasa kwa nini huyu Lado, kwa nini huyu jamaa amepiga hela zaidi yake? Ngoja nionyesheni akaunti yake, nitaonyesha katika sijui akaunti yake ya Binance, lakini najua akaunti yake ya Ethereum naifahamu. Huyu, ngoja nionyesheni ya Ethereum naifahamu, lakini ya Binance sijui. Wakati wako wana 86 79. Huyu jamaa ana akaunti mbili. Akaunti ya kwanza hiyo hapo, dola milioni 10. Dola milioni 10 hiyo. Dola milioni 10 hii hapa. 10 milioni 10 laki 8 elfu 74 640. Huyu kamanda. Aya, tuangalie Lado yeye ametengeneza kiasi gani. Hapa ndo nataka niwaonyesheni ubora wa Forsage, na kama ingekuwa Forsage ni piramidi, basi huyu hapa yeye ndo angekuwa tajiri aliyoitengeneza. Yeye ana dola milioni 9, mwenzake kamzidi dola milioni 1. Mwenzake ana watu karibia 1600. Huyu hapa alikuwa na watu zaidi ya ngapi? Watu 4426. Watu wengi wanakimbia katika akaunti ya Lado ile ya kwanza. Aya, tuangalieni huyu hapa. Kama watu wakiwa juu, tuangalieni huyu mtu hapa namba 6, yaani akaunti namba 6 huyu. Akaunti namba 6. Akaunti namba 6, yani huyu hata huyu namba ana dola 22,000. Akaunti namba 6, wakati akaunti namba 8679 imepata dola milioni 10. Hawa hapo walioanza mwanzoni, level ya ana ID namba 6 hajapiga hela. Haimaanishi kukaa juu kwamba wewe ndo unakuwa tajiri. Hapana. Kwa hiyo Forsage ilivyotengenezwa, imetengenezwa iko fair. Uwe juu, uwe chini, umekuja leo, umekuja jana. Angalieni watu waliokuja jana. Mwangalieni mtu ambaye hajamaliza wiki katika akaunti ya kina Juma huko, akina timu ya kina Juma huko, akina Godwin Songea, yule mama amepiga kiasi gani? Na kuna watu wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo kukaa zamani, sijui kuja kesho, kuja wiki ijayo, hiyo yote haijalishi umekuja lini. Huo ndio ubora uliopo katika Forsage. Hiyo ndio zawadi iliyopo katika Forsage. Hela haiendi kokote. Yule jamaa na yeye kasajili watu, ile akaunti ya kwanza imesajili watu, wame upgrade, zimepigwa recycles ile akaunti ya kwanza.
Umeona, na yeye amesajili hawa watu 4426, walioenda level ya pili ni watu 913, waliofika level ya 12 ni watu 5 x3, waliofika level ya 12 x4 ni watu 6. Watu 6 wamefika level 12. Kwa katika watu 4000 amefika level ya 12 na watu 6 tu basi. Maana yake na yeye ana struggle, na yeye anapambana hivyo hivyo. Maana yake na yeye anafanya kile. Sema bahati nzuri tu watu wanaenda wanajiunga yeye chini yake kwa sababu ni account namba 1. Lakini angekuwa ameweka account yake iko namba 4, maana yake bado yuko anafanya kazi na anafundisha, anafanya marketing, anafanya kila kitu. Lakini tuangalie hawa ma CEO wengine wanawatumia watu wengine. Kwa hiyo Forsage hii ni zawadi, ni blessing ya watu wengi sana wameweza kutengeneza na wakatengeneza maisha yao. Kwa hiyo Forsage ni application. Sasa kama Forsage application, thamani yake inatokana na nini? Thamani inatokana na matumizi. Watu wanaitumia Forsage, watu wako tayari, watu wako tayari, mimi naitaka ndio, naitaka niinunue, yani naitaka niinunue. Kwa hiyo mimi niko tayari najifunza ili niipate Forsage. Kwa unajifunza, unafungua wallet ukuaga nayo, unafungua wallet, unachukua BUSD, unanunua BUSD unaweka na BNB unaweka, naitaka. Kwa unatoa hela. Ukishatoa hela, ile hela inapelekwa wapi? Ile hela inaenda kwa watu, inaenda kwa jamii. Kwa hiyo ina maana yule mtu yuko tayari kutoa. Kwa hiyo ndio thamani ya Forsage inapotakia pale mnapoitumia. Kama Zoom. Zoom tukiamua kuacha kuitumia wote, haitakuwa na kitu chochote, haitakuwa na thamani yoyote. Facebook sote tukisema tujiondoe kwenye Facebook, ile hela mnayoiona pale yote itashuka. Hakuna mtu atakayepeleka matangazo Facebook. Mechi ya Simba na Yanga, watu wakiamua wasiende, yani wakiamua wasiende uwanjani, jezi wasizinunue, ndo mwisho wa hiyo Simba na Yanga. Hamtakaa muwaone tena, wale wachezaji wote wataondoka, wale chawa wote wataondoka na hakuna atakayekaa. Diamond, watu wasiponunua CD zake, wasipomwangalia YouTube, wasipoenda kwenye show zake, wale chawa wake wote wote watakimbia. Wanamfata kwa sababu yuko juu, kwa sababu ana hela, kwa sababu kuna watu, ile nguvu haitokani na Diamond, nguvu inatokana na watu, ndio wanaompa nguvu, ndio akiweka kitu watakishangilia. Kwa hiyo na chawa hawa wanaenda kupetea kwenye nyota yake ya kupendwa, wakitengana naye wanakuwa hawana nguvu. Ndio maana akipotea wote wote utakaa waone. Na ndio maana mnaweza mkakumbuka rais nani mkuu hapo Dar es Salaam aliokuwa anaongoza Dar es Salaam, watu wengi walikuwa wanamshabikia, watu wengi, mawasanii, malini, kila kitu. Sasa hivi wako wapi? Hawaendi. Nguvu inatokana na watu na nguvu inatokana na matumizi. Wanafuata matumizi, yani kile unachokifanya ndio wanachokifata, na kile wakishakifata ndipo ambapo thamani inakuwepo. Kwa hiyo Forsage thamani yake inatokana na sisi wenyewe. Ndio maana sisi ni wa muhimu sana. Ndio maana sisi tunapaswa kulindana. Ndio maana sisi tunapaswa kuombeana. Ndio maana sisi tunapaswa kusaidiana ili tuifanye Forsage iendelee kudumu. Nyie mkiondoka wote, mimi unafikia nitafanya hii Forsage? Nitamfundisha nani? Sitofanya. Nafanya kwa sababu kuna watu wanafanya, wameona ile thamani. Kwa tuonyeshe ile thamani ili watu waweze kuona umuhimu. Hii ni platform ambayo inabadilisha maisha ya watu. Haijawahi kutokea dunia hii. Na wapeni maswali yafuatayo. Nendeni mkaniambie ni kitu gani ambacho mtu akifanya dunia hii anapata 100% ya malipo. Anapata 100% ya malipo. Najua kuna kitu kimoja kinawaingia kichwani na mimi kimeniingia kichwani. Lakini hata hicho mnachokisema kuna mtu mwingine anakilipia. Kuna mtu mwingine anakilipia gharama hizo unazoziongea. Hamna kitu kingine chochote ila Forsage Ngoma nzima nzima inatua tap, lipo la level ya 7 limetua tap, spillover imetua tap. Kwa hiyo sasa tukijiorganize tukaitumia Forsage vizuri, tukafika level ya 12, pesa zikapatikana, pesa kubwa. Watu wanapata pesa, lakini wanapata pesa ndogo ndogo za level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, ya nne. Inabidi tuhamie tupate level ya 9, malipo ya level ya 10, malipo ya level ya 11. Ndio mchezo tuuhamishie huko. Tukishauhamishia huko, mtaona huku kuna watu watajenga majumba, kuna watu watabadilisha maisha yao, kuna watu wakija Dubai hapa najua watarudi. Kuna watu watakuja Dubai hapa watasema sirudi, naomba tu nitafutie chumba au nyumba. Anaenda kununua nguo, anampigia simu mke wangu, kata tiketi na kutumia tiketi, njoo. Anakaa nyumbani kama mimi, anaanza kufanya kazi. Watu wakishasikia si jamaa alihamia Dubai, watamsikiliza tu, watamsikiliza. Si mmewaona hivi? Kwani si mmewaona yule jamaa? Interview yake ninayo mimi, nitawatumia interview. Anasema alikuwa hawezi hata kulipa bili ya nyumba, alikuwa hawezi kubili. Sasa hivi ana dola milioni 20, jamaa linakaa Dubai. Sio mtu mmoja, wako watu wengi katika Forsage ambao wamehamia Dubai. Kundi kubwa wamehamia Dubai, wamenunua majumba, wako hapa. Sasa mkija hapa, sasa hapa mkija sasa, sitaki kuongea mambo mengine, sitaki kuongea mambo mengine, lakini njoo Dubai ambapo sasa hapa ambapo wakina Vitalik, wakina Lado wapo. Wapo. Na ukitaka kumpata ni dakika 0. Yaani ukitaka kumpata ni dakika 0. Kiongozi, tumekuletea ile kundi kutoka Afrika. Liko hapa. Mheshimiwa, vipi hawa watu wanataka wakusikilize? Tunasikia hindisi, una hivi sijui kuongea kama wa Russia. Hivi nyie sijui baraka gani? Kama ulikuwa uko unasali unaomba muujiza wa hela, alafu ukauona sio muujiza, nakwambia yani wewe jua ni kwamba ufahamu unachoomba. Hela huwaga haiji kimiujiza. Yani Mungu huwaga adondoshi hela, anakupa fursa. Pambana na hii fursa, fika level 12, fika siku 100 tujitese siku 100. Wewe hapo, wewe hiyo kitu hela, wewe ukisema mimi nimebana BUSD 320 ni si upgrade level ya 7. Wewe hujui unachokifanya. Hujui unachokifanya. Lakini tu ngoja niwaambieni kitu kimoja. Forsage ni dili. Forsage ni maisha. Mimi kwangu Forsage ni maisha. Mimi nawaeleza ukweli. Forsage mimi ni maisha. Ndio maana mtu akiichezea, aise, anakuwa amenigusa pabaya, kwa sababu nitalipaje kodi ya nyumba? Nitalipaje umeme? Dubai kuna joto kali kama Jehanam. Inabidi muda wote huo umewasha AC. Utalipaje hivyo vitu? Utalipaje ada ya watoto shuleni? Mnafikiria ni shule hizi ndogo? Utalipaje? Lakini ni Forsage. Forsage. Yaani Forsage ndio ambayo imeweza ikafanya. Wazazi wangu sasa hivi hapo wako wana raha sababu ya Forsage, lakini hawajui watu tunagombana nao sana, kwa nini uliacha kufundisha? Bwana unarudi lini kufundisha? Lakini nafurahia tu, nacheka kwa sababu I know what I'm doing. Kwani hapa si niko nafundisha? Si niko nafundisha ndio. Na nikifundisha sinapata hela, napata, lakini sasa hizi hela zinaingia katika wallet. Hauwezi ukaziona, hauwezi nipe salary slip yako. Sina salary slip yako. Nitakupa wallet ile. Wewe angalia tu miamala, hii imeingia hapa, imeingia hapa. Hii siku nilikuwa naenda kufanya hii, fanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Na ndoto zetu tutatimiza kubwa kupitia Forsage. Kwa hiyo mimi nataka muitazame Forsage katika picha hiyo. Hivi vinapandaje hivi, vinapanda hapa, vinapanda hapa, hiki kinapanda hapa. Kwa hiyo naulizeni swali, nimalizie hapa. Mkiwa mnajifunza, mkiwa mnaendesha gari, kuna watu wanaendesha magari hapa. Nimeona Godwin anauza magari, nikamuona Juma anasafiri na gari, na wengine wengi sana wana magari. Hivi nyie mkiwa mnaendesha magari yenu, umewasha huku umekanyaga Umekanyaga ile brake kama unatumia easy automatic. Baadaye ukatia gia, ulivyotia gia ukakanyaga accelerator. Huwa unaanzaga mambo sijui haya, huu moto hii ilivyopiga hii starter hapa ikapiga cheche, hii cheche ikaenda pale kwenye piston, kwenye engine, zikacheza cheza, zikapanda zikashuka, zikasukuma mafuta yakaenda kwenye engine, yale mafuta pale, ile pressure ikatoka ikaingia kwenye engine, ile ikasukuma sijui kitu gani kikaenda kwenye matairi, matairi yakaenda akazunguka. Hivyo vitu huwa mnajifunzaga nyie. Au ukinunua simu, wewe ukinunua simu hii hapa, hii umenunua simu, haya umeweka bwana Michelle Gogo, labda unampigia mtu simu, alo, wewe ushai kujiuaga unajiulizaga hivi, hii sauti nilivyo hii ikaingia hapa, hiyo sauti ikatoka hapa ikapita sijui kwenye nini, ikaenda ikafika kwenye ile simu ya yule mtu mwingine, ikatoka ikaingia pale, maana ile yale sauti ile ikaingia katika hii ngoma ya sikio, ikapita ikaenda sijui kwenye kitu gani, ubongo ukatafsiri kwamba umemwambia meeting imeanza au uko wapi. Huwa mnajiuliza hayo mambo. Wewe unanunua simu natumiaje? Unashika unapiga. Vitu vingine vyote hivyo havikuhusu wewe. Wewe piga hela kwenye Forsage, wewe ingia, hayo mambo mengine waachie wakina Joseph, wakina Guru hapo. Wewe leta watu waonyeshe hiki kitu kinafanya kazi, kinafanya vitu hivi vizuri na vizuri, twende tukapambane. Hayo mambo mengine yote hayo, wewe ukishapata hela uhitaji kuyajua. Wacha watu wengine wakufanyia kazi. Wewe pambana, piga kazi, fika level ya 12. Vitu vingine utavijulia huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio Forsage. Hiyo ndio Forsage. Na tunawasubiria Dubai. Dubai ndo kuna kwa nini hatujawapeleka South Africa? Kwa nini hatujawapeleka Indonesia? Kwa nini tumechagua Dubai? Sio kwa sababu ninaishi Dubai, kwa sababu maguru yote yamehamia Dubai, yalishapiga kwenye Ethereum. Yote yako hapa Dubai, yako huko Burj Al Arab, yamekaa huko, yanatulia, yanazunguka. Angalieni video zao pale. Wapo wametoka huko Israeli, wametoka huko Russia, sio wametoka huko wapi, vinchi gani gani, wapo wote huko. Wanakutana tu, wamekaa sehemu moja. So come see, build, weka dream zako, angalia, unaweza ukabadilisha maisha yako. Sio lazima ukae Dubai, unaweza ukakaa hata huko huko ulipo, lakini ukaitumia Forsage kubadilisha maisha yako. Sasa kama unaingia kwenye Forsage kucheza cheza, unatusumbua, unatukwamisha. Ila kama unaingia kwenye Forsage kupambana na maisha, maana yake ni kwamba unaenda kutusaidia, unaenda kusaidia wa familia yako. Ni kuonyesha Forsage kila mtu anajifanyia cha kwake. Kila mtu anajifanyia. Ikiwa zamu yako kupata unapata. Hiyo hela si unawapa watoto wako, si unawapa wazazi wako. Kwani kuna mtu ambaye waga mnampaga wadili hata siku moja hela hata shilingi? Kwani huwa mnampa Juma hela hata shilingi? Kwani mnampaga Pasco hela hata shilingi? Au Lightness hata shilingi? Hawampi. Kila mtu anajipatia kile kitu anachokipata. Sasa kama kila mtu anajipatia kile anachokipata, maana yake ni kwamba tuwe serious, tushikamane, tuweze tukasaidiana, tufike level ya 12, the rest itakuwa ni history. Mimi naomba tu niwatakie usiku mwema, tuonane kesho. Kesho ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo hapa leo mmeweza mkaona jinsi Forsage, jinsi blockchain ilivyoizalisha Forsage na ilivyoitengeneza Forsage na Forsage inavyobadilisha maisha ya watu. Sasa kesho siku ya Jumatano, More Than Conquerors watatengeneza Zoom ya kufundisha Forsage inavyofanya kazi. Kings Family watatengeneza Zoom namna inavyofanya kazi. Hawa wakina Highland au the showrunners watatengeneza Zoom ili kuweza kufanya kazi. Mimi nitakuwa natoka katika Zoom hii, naingia Zoom hii, natoka Zoom hii na Zoom hii. Hizo video zote zirekodini, alafu tutaziweka kwenye YouTube channel. Yaani video za timu tutaziweka kwenye YouTube channel ya kwetu. Kwa hiyo tunaanza kuzipromote na zenyewe ziende kwenda. Kwa hiyo nitatuma ratiba vizuri. Wakina More Than Conquerors wana link yao. Hawa hapa ambao ni Kings Family, sidhani kama watakuwa wana link, kwa hiyo naweza nikawapa ya kwangu. Wengine tunaweza kama wakina Darius, the showrunners, tunaweza tukawapa ya Joseph. Kwa hiyo zipo linki nyingine nyingi ambazo tunaweza tukawapatia Alafu mkaweza mkaenda mkafanya. Kwa hiyo mimi nawatakia siku njema. Siku ya Alhamisi tutaendelea na program nyingine, Ijumaa graduation kama kawaida. Basi usiku mwema na Mungu awabariki sana. Bye bye.